Kwa hiyo sasa hivi na login kama school admin. ID zetu tuliyotengenezewa na system ilikuwa inasema ni S0010/admin. Hiyo ndo ID yake ya kuingia kwenye system, lakini pia password tumeambiwa kwamba atatumia osams. Kwa hiyo tunaandika osams then na login hapa. Hii hapa ndo page ya school admin. Kwa mambo ambayo anaweza kuyafanya ndo mambo kama yafuatayo. Hapa kuna sehemu inasema school informations. School informations ni kwamba kama kuna data ambazo hakuzijaza mwanzoni au labda alikosea wakati anasajili shule, hii ndio sehemu ambapo anaweza kuedit hizo data. For example, tukisema edit hapa, hapa tunaambiwa kwamba achague mkuu wa shule. Akija kwambia mchague mkuu wa shule ni kwamba sasa hivi hatuna, kwa sababu hatujasajili staff yeyote. Tuna school index, hizi ni kwamba ukishasajili huwezi kuzibadili tena. Tuna leg number nectar ambayo ndio ile tulisema center number wakati tunasajili. Si muhimu, sio lazima kuijaza kwa sasa hivi kama shule haina, lakini kama shule inayo ni kwamba inaweza ikajaza hapo. School name ipo, kama tulikosea tukaedit. Tuna school motto. School motto hapo unaweza tukaandika our motto. For example here nitasema kwamba education for future. Hii ndio motto yangu ambayo nimeamua kuandika hapo. Institution pia tunaandika institution hapo, kama hatuna tunaweza tukasubiri. Hapo unajaza school vision, mission, box, email na tovuti. Then una save hizo changes ambazo unakuwa umezifanya. Successfully changed. Hapa tunaambia kwamba there are zero registered students out of 50. Ni kwamba unapo create account, system inakuwa inakuruhusu kusajili wanafunzi mpaka 50 tu. Manake unapotaka kuongeza idadi ya wanafunzi lazima uwasiliane na director wa OSAMS kwa ajili ya kuongezea hiyo idadi kufuatana na idadi ya wanafunzi ulionao shuleni. Kama unao 1000 atakuunganishia, atafika 1000, labda kama unao 500 ataweza kuunganishia, wataweza kufika wanafunzi 500, lakini kwa kuanzia au labda kwa kujaribishia ni kwamba utakuwa unaruhusiwa kuweka wanafunzi 50. Kwa hiyo unaruhusiwa kufanya trial, ukasajili labda ukachagua darasa moja ukasajili wanafunzi wako hawa 50 au labda 40, ukatesti, ukaweka data zako, ukaangalia kama kweli mambo ya matokeo na mambo ya kuitisha majina, mambo yote yanaenda vizuri. Unapohitaji zaidi ya hapo, maana yake tayari umesharidhika na hiyo idadi ya wanafunzi 50 ambao ulipewa, tayari unataka kupewa idadi zaidi ya pale kwa ajili ya kuendelea na mambo ya payments. Kwa hiyo it will be free, itakuwa free kwa wanafunzi tu 50 hapa kwa ajili ya kutestia kwa muda ambao uzidi mwaka mmoja, lakini mara tu utakapohitaji zaidi ya wanafunzi 50 hapo manake unataka twende katika malipo. Tuna registration. Registration hapa ni sehemu ambapo tutaenda kusajili staff. Tuna search. Search hapa ni sehemu ambapo unakuwa unataka kusearch mambo mbalimbali, lakini pia tuna sehemu ya change password. Unashauriwa moja kwa moja kabla hujafanya kitu chochote kile uende kwenye sehemu ya kuchange password, ubadilishe hiyo password yako uwe na ya kwako mwenyewe, usitumie tena ile uliopewa na system kwa sababu zinakuwa zinafanana kwa kila shule. Basi old password wakati tuliposajili shule tuliambiwa kwamba ni osams, osams. New password, kwa hiyo hapo unaweka neno lako ambalo unalijua kwamba wewe unalifahamu wewe kama wewe. Hapa tumeambiwa kwamba tumepatia ni kwa sababu ipo. Tungekosea hapo isingekubalia. Hapa osams new password ni neno ambalo linakuwa neno lako sasa la siri ambalo utakuwa unalifahamu wewe kama wewe school admin. Basi mimi hapa nitajaribu kusema labda sad 123 ndio password yangu hiyo. Narudia tena hapa naandika sad 123 hapo na submit. Kwa hiyo naweza nikaandika sehemu yoyote ili nisije nikasahau mara nyingine ninapotaka kuingia katika system. Successfully changed. Kwa hiyo hapa hichi kialama kinaonyesha kwamba ndo narudi kwenye control panel yangu. Hapa ni log out. Kwa hiyo nabonyeza hapa kurudi kwenye control panel, tayari password yangu sasa hivi nimeshai change. Ile nyingine ya Awesome haiwezi kutumika tena. Baada ya hapo kuna sehemu ya more setting, hizo tutaziona baadaye. Tuje kwanza Kwenye mambo ya registration. Naweza nikaamua sasa hivi nikaja kusajili staff. Hii ndio page yangu ya kusajili staffs wangu. Nina teaching staff, alafu pia nina non teaching staff. Tunaelewa. Hapa kuna staff ID, first name, middle name kama tunavyoona hizi zote. Hizi alama zote nyekundu ni lazima kuzijaza, lakini hizi hapa TSD number, phone number na email za staff sio lazima kuzijaza kwa sio kila mwalimu ana hizo details. Ni lazima kuchagua mkoa pamoja na wilaya kwa kila mwalimu. Sasa hivi tunaambiwa kwamba namba yake ID ya staff wa kwanza ambao tunaenda kumsajili sasa hivi itakuwa ni S0010. Kwa hiyo hii part ya kwanza inakuwa ina represent namba ya shule. Hii hapa ya katikati inakuwa ina present title kama ni teacher au student au parent. Alafu hapa hii nyingine inakuwa ina represent mwaka ambapo amesajiliwa, alafu hii ndio inakuwa ndo namba yake halisi. Hizi namba sio kwamba wewe utatengeneza, ila zinatengenezwa na system yenyewe. Nimeandaa majina kwa ajili ya demo, majina matano ya staff ambao nitawasajili hapa, tutakuwa wote tuwasajili, alafu tuone jinsi ambavyo wanaanza kufanya hiyo kazi kwenye mtandao. Wa kwanza ni Muhikwa S Muhikwa. Muhikwa, middle name S, alafu tena last name ni Muhikwa. Gender male, TS number hizi sitajaza, sio lazima. Mkoa naweza nikachagua wote, labda Dar es Salaam, alafu Kinondoni, na submit. Successfully done. Kwa hiyo hiyo ni wa kwanza. Baada ya kumtuma huyo Muhikwa tayari kashaenda kwenye database. Sasa hivi naambiwa kwamba nitakaye submit namba yake itakuwa ni namba 2. Wote ni shule hiyo hiyo moja, kwa hiyo huku zitakuwa zinafanana. Wote ni walimu, mwaka waliosajiliwa ni huo mmoja, lakini watatofautiana hizo namba za mwishoni. Wa pili anaitwa Felista J Mkagonza. Felista J Mkagonza ndio majina yake hayo. Jenda yake itakuwa ni female. Naweza nikasema labda ni wa Kilimanjaro. Nasubiri kidogo, afu labda Rombo, naye na submit. Tayari huyu nayetegemea kumsajili sasa hivi ni wa tatu. Hapa kabla sijaendelea, naweza nikaja kwenye staff list, teaching na non teaching, nikaangalia kwamba je, nao wasajili kwamba kweli wapo. Naweza nikaangalia kwa kutumia hiyo menu ya staff list. Inapofunguka sasa hivi inaonekana kweli nimeshasajili walimu wawili. Wa kwanza ni Muhikwa Muhikwa, title yake sasa hivi ni teacher. Maanake unapomsajili mwalimu by default anakuwa ni teacher, tunawasajili kama staff. Ofisi yake ni staff room. Address hapa tunaambiwa kwamba tumewekewa nyota ni kwa sababu hatukutaja street yake. Alafu anatoka Kinondoni, Dar es Salaam. Na wa pili ni Felista Mkagonza, title yake ni teacher, staff room, address na yenyewe hatujaandika. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaendelea kusajili ni kwamba walimu watakuwa wanaenda kujipanga hivyo hivyo. Tutakapoanza kusajili pia na non teaching staff, na wenyewe majina yao na picha zao zitakuwa zinaendelea kujipanga hapa chini. Sasa hivi kuna picha vivuli ni kwa sababu picha zao hawajawekwa. Tunaendelea, tunarudi kwenye dashboard, na nikarudi back hapa. Nasajili mwalimu wa tatu na kuendelea. Speratus S Chando, Speratus S Chando, hiyo ni watatu. This is male. TSD phone number kama ipo naweza nikaandika, kama hamna naweza nikaachana nayo. Region nitasema mkoa wa Mara, district labda Musoma. Hapa ndo naweza nikaandika street yake, labda nikasema Kiombio. Kwa hiyo na save, successfully done. Kwa hiyo sasa hivi ninayeenda ni staff wanne. Sasa hivi staff wanne ndo nayeenda kusave, ambaye jina lake ni Alinda B Mgoha. Kwa hiyo hapa naandika Alinda, middle name yake nitasema B, alafu surname yake itakuwa ni Mgoha. Gender yake ni female. Kwa hiyo hapa tunaendelea kusajili staff, wapo watano, tunamalizia.
Manyara Kiteto. Na save. Watano na wa mwisho huyu tutamwita Hussein M Masha. Hussein, middle name M, last name Masha. Msha. Masha. Gender yake ni male, region Kigoma, Kasulu. Na yeye tuna submit. Kwa non teaching sasa hivi sijaandaa staff yoyote, lakini naweza tu just kwa kuoneshea na yenyewe jinsi ilivyo inavyofanya kazi. Ukinapobonyeza staff, non teaching staff, maana yake ni wale ambao wafundishi. Kuna first name naweza nikaandika lolote, labda Fabian, middle name K, labda last name Jumbo, gender male, title hapa tunachagua cheo chake kwamba yeye ni nani. Tuna administrator, sorry, coordinator, director, founder na type na nini zote ambazo tunaziona hapa. Labda tunaweza tukasema labda yeye ni driver anakotokea. Kwa hapa baada ya kuchagua driver, ID yake na yeye imejitengeneza kule kufuatana na title niliyochagua hapa. Labda tuseme anatoka Katavi Mpanda. Baada ya hapo na yeye tuna save successfully done. Kwa sasa hivi tukirudi kwenye staff ni kwamba staff wote ambao tumewasajili sasa hivi wote wanaonekana huku. Wale watano wa teaching staff tunaona Muhikwa wote hapa, Felista, Spiratus. Huyu hapa kuna mmoja tumejaza street yake kama unavyoona hapo, inaonyesha home address Kiombio. Teaching non teaching yupo mmoja ambao tumesajili kwa ajili ya demo ambaye anaitwa Fabian Jumbo. Basi tunarudi tena kwenye dashboard yetu pale au control panel kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba school administrator amemaliza kusajili staff. Kwa sasa hivi tukirudi tena kwenye edit, kama tunataka kubadilisha tena information, sasa hivi tunaweza tukachagua nani awe mkuu wa shule kwa sababu tayari tumeshasajili baadhi ya walimu. Sasa hivi ni kwamba walimu sasa hivi kwa kutumia hizi ID zao, alafu password ilinakuwa ni jina lako la mwisho, ile last name au surname. Akitumia surname na hizi ID ambazo zinatengenezwa na system, mwalimu anaweza sasa hivi kulogin kwenye system na kuanza kufanya mambo ambayo yeye kama yeye ameruhusiwa. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba kama mwalimu yeyote hamna ambaye amesharuhusiwa kufanya chochote, kwa sababu bado tunaendelea kufanya settings. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukachagua nani awe mkuu wa shule. Hapa nitamchagua namba 1 Muhikwa kuwa ndo mkuu wa shule kufuatana ambavyo nimepangilia hapa kwenye karatasi kama ambavyo mnaona. Muhikwa nao ndo atakuwa headmaster wetu. Basi naweza nikasave kama sina kingine cha kufanya. Successfully changed. Kwa sasa hivi Muhikwa ndo headmaster. Huyu sasa hivi akiingia akilogin kule ni kwamba yeye system itamtambua kama headmaster wa shule na itaweza kumpa access kama mkuu wa shule. Basi kama kuna kompyuta zaidi ya moja au walimu wanaweza kaanza kuingia, lakini kwa sababu hawajui wataenda kufanya nini, ngoja kwanza tuendelee na administrator. Administrator anaweza kaja hapa, kuna sehemu nyingine anaposema uploads. Uploads hapa ni kwamba ataweka school profile picture, school emblem, school logo, school calendar, daily routine, hizi zote ni za kuupload. Profile picture ndio kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo yeye anakuja huku ana browse, anatafuta. Kwa hiyo hizi picha inabidi umeshaziandaa. Profile picture ndio ile picha ambayo itakuwa inaonekana kwenye receipt kule ambapo watu watakuwa wanatembelea, basi shule yako itakuwa inaonekana kwa picha gani, ndio hapo itakuwa inaonekana hiyo shule. Kwa hiyo hapo unakuja unachagua picha zako sehemu zilipo, unaweka, wanakuwa wanaona. Kwa hiyo picha yenyewe inakuja hapo na upload. Kwa hiyo successfully uploaded. Kwa hiyo nikija kuangalia hapa tayari hiyo picha yangu imeshakuja hapa. Kwa hiyo sasa hivi watu kule wakinitembelea ni kwamba hiyo picha itakuwa inaonekana ya shule yangu. School emblem na zenyewe tunajua jinsi zilivyo. School logo ni kwamba inabidi uwe umeshaandaa logo yako, umeidesign vizuri hiyo logo. Ukija hapo na yenyewe una upload, ukiupload inakuja kukaa hii sehemu ya juu, hiyo logo yote inajaa hapa. Tutaona kuna baadhi ya shule ambazo tayari zimeshajitengenezea logo zake, Utaona jinsi ambavyo zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo wewe unajitengenezea logo yako alafu unaweka hapo. School calendar, hapo mnaandaa kalenda kwenye PDF, school daily routine, fees structure, timetable, zote hizi applications form vyote mnaandaa katika PDF. Alafu unakuja unachagua, kwa mfano hapa ninaposema school calendar, una select hiyo school calendar, unaenda una browse sehemu ambapo unakuwa unajua ipo. Inabidi iwe katika format ya PDF, tofauti na hapo ni kwamba itakugomea. Pia nina upload more photos. Hapa more photos ni kwamba hizi ni picha ambazo nikizi upload wale watu ambao wanakuwa wanatembea shule yangu wanakuwa wanaziona shule tofauti ambazo zitakuwa tutaona kule ambapo zitakuwa zinatembea shule tofauti, wanakuwa wanaonesha viwanja vya shule kama ambavyo tuliona katika utangulizi. Kwa more photos hapa nakwenda na browse, labda naweza nikachukua picture 1 nakuja alafu naipa jina kwamba itakuwa labda inaonesha maelezo yake hiyo picha, labda nasema mkuu wa shule akisajili. Nikimaliza na upload. Sasa hivi naweza nikaja tu kwenye my photos hapa, au kwanza naweza nikaja hata home, natembelea shule yangu hii moja kwa moja nione inaonekanaje mara baada tu ya kuisajili pale. Sasa hivi tulivyosajili ile shule, kuna word from the school head hatujaweka hapa, anakuwepo mkuu wa shule. Kwa hiyo mkuu wa shule atakapoweka picha yake kule ni moja kwa moja yenyewe inajileta hapa. Kuna school description tutaziona, OSAMS Secondary School hapa ndo address zake. School motto tuliona sema hapo tuliedit niliandika education for future tu, lakini hizi nyingine sikujaza. Kwa hiyo kule ukijaza moja kwa moja zinakuwa zinakuja hapa zenyewe zinajileta hapa direct. Hapa ile picha ambayo nimeiweka sasa hivi ndio inakuja inacheza moja. Kwa hiyo nikiweka picha zaidi ya 5 ndio zitakuwa zinacheza hapa. Alafu nikija hapa my photos ni kwamba ile picha ambayo nimeupload sasa hivi nitaweza kuikuta hapa. Na ile description yake ambayo nimeandika ndio inaonyesha kwamba mkuu wa shule akisajili. Kwa hiyo kadri ninavyokuwa naongeza hizo picha ndio jinsi ambavyo zinakuwa zinajiongeza hapa. Basi hizi sehemu ni kwamba watu watakuwa wanatembelea, wanakuwa wanaona kwamba shule yako ikoje, inasemaje na ina sera gani. Basi narudi kwenye dashboard yangu kama kawaida. Narudi tena hapa more photos. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuongeza picha nyingine na nyingine. Labda nikaja nikaongeza picha nyingine, labda nikasema nikachukua hii hapa, nikasema labda matokeo ya mzazi, na yenyewe nikamaliza nika upload. Kwa hiyo ninapoisave na yenyewe tu inaenda inajiongeza kule. Basi unakuwa unaendelea tu kuongeza hivyo hivyo picha mpaka zote picha ambazo zitakuwa nazo zitakapoisha. Hapa tuna school description. The school description unaiweka hapa. Ukijaza hapa inaenda inajionyesha kule moja kwa moja. Tuna school location. School location unajaza hapo, unafuta kwanza unavyovikuta hivi, unaandika vizuri. Tuna welcome note. Welcome note ili ndio neno la mkuu wa shule ambapo tumeona pale kwenye my school yale maneno na ile picha ambapo inakuwa iko pale pembeni. Kwa hiyo tunajaza hizo hapa, ukimaliza una submit moja kwa moja zitakuwa zinaonekana kule kwenye my school. Tumeshaona registration, tumeshaona search, change passwords, tumeshaona search, bado tutaona baadaye tukishasajili wanafunzi. Hapa tuna more setting. More setting ni kwamba hapa unaulizwa kwamba allow this computer as a logbook. Tuliona katika maelezo ya awali kule kwamba mkuu walimu wanapoingia kwenye mtandao wanaweza kusaini muda ambao amefika kazini na muda ambao ametoka kazini. Basi unapo allow this computer, hii computer ni kwamba mwalimu atakapotumia hii computer ndio itamruhusu kusaini kule atakapoingia kwenye akaunti yake. Usipoiruhusu ni kwamba akiingia itamkatalia. Kwa sasa hivi hatutaruhusu ili tuweze kuona ni jinsi gani inakuwa inaonekanaje unapokuwa hatujamruhusu. Pia tuna password recovery. Password recovery hapa ni kwamba mwalimu au mwanafunzi watakaposahau zile password zao, hata mzazi, ni kwamba yeye na kitambulisho chake anakuja na kuona wewe school admin, anapokuletea kile kitambulisho unaweka ile ID yake ya OSAMS, sio ile kwenye kitambulisho, ile ID yake ambayo anaitumia kulogin.
Unaiweka hapo, alafu unaandika password yake mpya ambayo ataitumia kama atakuwa amesahau ile password yake ya awali. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa ndo mtu ambaye utakuwa unasaidia watu kuwarejeshea password zao wanapokuwa wamezisahau. Unaweka ID yake, alafu unaweka na password yake mpya. Kwa sasa hivi tutaweza kuishia hapo kwa upande wa school admin, school administrator. Kwanza tuende tuingie kama mwalimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaweza kulog out. Asante, naomba tuendelee kuwa pamoja.